Haleluya. Amina. Sasa twende kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Neno la leo, ujumbe wa leo unasema pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Mwinjilisti Amos, naomba ushike ile mic ya kusomea ile. Pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kila mmoja ameandika pamoja na Mungu. Tunafahamu kwamba kila mtu aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili, anapaswa awe na Mungu ndani yake, au anaye Mungu ndani yake. Anapaswa awe na Mungu ndani yake, au hakika anaye Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na lolote ambalo analifanya, analifanya kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kwa maongozi ya Mungu mwenyewe ambaye anaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena vizuri na weka utangulizi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye amempokea Yesu, ameongozwa sala ya toba, tayari ana Mungu ndani yake. Au kama hana Mungu, basi anapaswa kuwa na Mungu ndani yake. Kwa ukamilifu kabisa, na maana inabidi ajazwe Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo chochote anachokifanya, chochote anachowaza, chochote anachotenda kina maongozi ya Roho Mtakatifu ndani yake. Sisemi kwamba huyu mtu hatakiwi kutumia tena akili kabisa ambayo tumepewa na wanadamu, au hapasi kabisa kufanya kazi kwa upeo ambao amepewa. La hasha. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Lakini pia inatuambia sasa akili tusizitegemee. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15:34 inatuambia kwamba tumieni akili kwa jinsi iliyopasavyo. Kwa hiyo akili tunaitumia, ila kuna mambo ambayo kwa hakika kabisa bila Mungu sisi wanadamu hatuwezi. Kuna mambo hakika kabisa akili za mwanadamu huwa zinafika mwisho. Tumeona ushuhuda wa ndugu yetu Josephat, aliniambia siku ile amepata ile issue ya kuibiwa pale kwenye biashara yake, lakini na ile nyumba kuungua. Na wakati huo wiki jana anaenda kutoa mahari. Kwa hiyo unaona kabisa hapo akili za mwanadamu zina mwisho wake. Akili za mwanadamu zina mwisho wake. Kuna ndugu mmoja naye wiki hapa amenipa ushuhuda wake, anapitia mazito kweli. Amechukua mkopo mkubwa sana. Mkopo mkubwa, unajua wewe hao watu wana access ya mkopo mkubwa kufanya mambo yake ya kibiashara na nini. Lakini kwa bahati mbaya haijaleta returns, profit, hakuna faida inayopatikana kwenye ile biashara au mambo aliyofanyia. So ukiangalia madalali sasa wameshatumwa kwenda kumfilisi. Sasa ukiona kwa namna hiyo akili za mwanadamu zinafika mwisho. Akili za mwanadamu zinafika mwisho. Tutegemee akili, tutumie akili jinsi ipasavyo, lakini kuna wakati ambapo akili za mwanadamu zinafika mwisho. Na ndio maana mtu wa Mungu yoyote lazima awe na Mungu ndani yake. Lazima awe pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisongee maneno mengi, naomba tusome maneno haya. Soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Halafu pia utaandaa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 38, 28 Amosi, naomba uandae Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, sio nusu, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja. Translation ya English version inasema all together. Pamoja, pamoja. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale waitwa kwa jina lake. Pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu, pamoja na watu wake, pamoja. Hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo kuna wakati ambapo akili zimekwisha, ufahamu umeishia mwisho, kuna pamoja na Mungu inabakia ambayo inatakiwa itumike pamoja na Mungu. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Mstari wa 9, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, maana sisi wafanyakazi pamoja na Mungu,
Tu wafanyakazi pamoja, sio Mungu peke yake. Tu watenda kazi pamoja na Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu.
Ndio.
Narudia, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ndio. Nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Unaona sasa? Andaa kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Kwa hiyo unaona mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu. Hafanyi kazi peke yake, pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Kuna wakati unafikia mwisho kabisa, lakini pamoja na Mungu ndio inatakiwa ianzie hapo. Inatakiwa ianzie hapo. Unajua wanadamu wa leo tumesahau kabisa ya kwamba sisi hatujapata ufahamu ya kwamba Mungu sasa anaishi na sisi. Tuko na Mungu tayari. Hatujapata ufahamu wa kujua kwamba mimi sasa hivi niko na Mungu. Na hasa zile nyakati ambapo unapitia kwenye majaribu mazito kama haya niliyoyasemea, unasahau kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Na ni kweli kwenye majaribu mazito kabisa sauti ya Mungu inakuwa hamna. Hakuna sauti ya Mungu. Unapopita majaribu kweli, hakika Mungu ameachia, sauti ya Mungu inakuwa kimya. Tunajifunza kwa habari ya Yesu wakati anaenda msalabani, anajiandaa kwenda msalabani. Biblia inatuambia kwamba Mungu alikaa kimya. Yesu alilia machozi mpaka jasho la damu likatoka, akamtuma tu malaika kumtia moyo. Anaendea msalaba, amekaa kimya. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa hayuko pale na wala kwamba alikuwa asikia yale maombi ya Yesu, alikuwa anasikia vizuri. Tunajifunza kwa habari nyingine, Mungu anadhihirisha katika kitabu cha Mwanzo wakati anamuita Musa. Wakati anamuita Musa katika kichaka cha moto, sauti inatoka kwenye moto unaoteketeza. Lakini Mungu pamoja na kile kiganja cha moto kiko pale kinawaka, Mungu yuko katikati ya ule moto. Anasema. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tunafikia hatua macho yetu ya kibinadamu yanakosa kuona sawa sawa. Tumefika mwisho wa maisha yetu. Pale huwa tunasahau kabisa kwamba yuko Mungu. Na ndio maana ujumbe wa leo, pale ambapo tunafikia mwisho kabisa, tumeona kabisa hapa Mungu hayupo. Sauti ya Mungu nimeita wala haisikiki, mbingu imekuwa kama chuma. Hapo ndipo Mungu huwa anajibu. Na hapo ndipo kanisa au mtu wa Mungu inabidi asimame pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Soma kitabu cha Galatia sura ya 2:20.
Mstari wa 20, kitabu cha Wagalatia sura ya 2, Biblia inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Ndiyo. Paulo anasema kwamba baada ya amesulubiwa na Yesu, sasa Yesu amekaa ndani yake. Tunafahamu Paulo alikuwa Sauli. Lakini baada ya kusulubiwa na Yesu, pamoja na Yesu, anasema sio mimi tena, Lakini Kristo yu ndani yangu. Kwa hiyo mtu anayemtazama mimi asinione mimi kama Paulo au Sauli aliyokuwa kule, amuone Yesu ndani yangu. Anamwona Yesu ndani yangu. Hilo pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Sio yeye tena anayeishi, bali Kristo anaishi ndani yake. Kristo anaishi ndani yake. Tusome kitabu hiki pia. Maandiko ni mengi, samahani. Napenda huo ujumbe ukae vizuri. Soma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 23.
Mstari wa 23, kitabu cha Yohana sura ya 14, Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bado natengeneza msingi. Ndiyo. Kuna nyakati ambazo Mungu ukisoma Biblia lazima kuwa vizuri. Kitabu Agano la Kale, ukisoma vitabu vingi, Biblia inakuwa inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Yu juu yangu. Kuna tafsiri wanaita kwa Kiyunani, lakini hatuna haja ya kuyasoma haya. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa maana ukisoma Isaya 61, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Ukisoma katika Injili, Yesu anarudia yale maneno, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini ukisoma kitabu cha baada ya Yesu kuzaliwa, Mungu anamtambulisha Yesu kama Imanueli. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. 23 na kuendelea. Anasema na hiyo ataitwa Imanueli, yani maana Mungu pamoja nasi. Ina maana Mungu anakuwa pamoja na sisi wote tunapokusanyika. Ukisoma Mathayo 18:18 mpaka 19 inasema walipo wawili watatu wameketi pamoja kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Ina maana hapo Mungu sio tena juu, yupo katikati ya kundi. Lakini baada ya Yesu kuondoka, baada ya mission yake duniani kuondoka, alimaliza mambo ya kuwa juu yao, kuwa katikati yetu, akaenda kiwango kingine cha ndani yetu. Kwa hiyo lazima usome Biblia kwa umakini. Kitabu cha Agano la Kale, wakati Roho Mungu alikuwa anatembea au Mungu alikuwa anaishi juu ya watu. Lakini Yesu anapokuja sasa, anakuja kabla hajauendea msalaba, alikuwa katikati yao kama Imanueli. Lakini wakati anaondoka, ameliacha kanisa, akasema katika Yohana 14, anasema sitaliacha kanisa yatima, nitaleta msaidizi. Lakini ukisoma mstari wa 23 anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri neno langu, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yenu. Kwa hiyo kanisa la leo linalotakiwa kuwa pamoja na Mungu, lazima Roho Mtakatifu awe juu yetu. Lazima Roho Mtakatifu awe katikati yetu kama kundi namna hii. Lakini hakika lazima Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe kamili awe ndani yetu. Yaani tuwe pamoja na Mungu. Sio kiwango chake cha kuwa juu. Anapokuwa juu ya mtu kuna mission kwa moja tu kuitekeleza. Anapokuwa juu ya mtu anampa upako wa tofauti kufanya kazi fulani. Baada ya muda huo upako unaondoka. Anapokuwa katikati ya kundi, ina maana hajakaa ndani ya watu. Watu hao wataambukizana upako tu hapa, Roho Mtakatifu atashuka, watu watahudumiwa kweli, lakini baada ya hapo hataingia ndani ya watu. Amehudumu tu kwa watu wachache. Lakini ifikie wakati sasa Roho Mtakatifu aingie ndani ya kila mtu. Tunapoomba, tunapoimba, tunapofanya kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu anachemka ndani ya kila mmoja pamoja na Mungu. Tunapofanya kazi zetu pamoja na Mungu, tunapofanya biashara zetu pamoja na Mungu, Mungu yuko ndani yetu, sio tena katikati yetu, sio tena tu katika juu yetu, lakini yuko pamoja na sisi, pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kanisa likifikia kiwango cha kuwa pamoja na Mungu, hatutakuwa kama hivi tulivyo. Hatutakuwa kama hivi tulivyo. Pamoja na Mungu, sio tu Roho Mtakatifu anakuja na kutembea na kuondoka. Sio Roho Mtakatifu anakuja tu kuwajaza watu na kuondoka. Pamoja na Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu kwa ajili ya kazi yake. Tumeona sasa katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wanadamu. Pamoja, anakaa ndani yetu pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, Roho Mtakatifu anakaa juu yako, anakaa katikati yetu au anakaa ndani yako? Muulize jirani yako. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa Inasema kwa habari ya sanduku la agano ambalo lilikuwa linatolewa baada ya mtumishi wa Mungu Joshua kupokea kijiti cha Musa. Wanalivusha sanduku la agano, wana safari ya kwenda Kanaani. Sasa walikuwa na sanduku. Ukisoma kwa habari ya sanduku kwenye kitabu cha Kutoka na Mambo ya Walawi, utaona maana ya sanduku ilikuwa ni nini. Kuna vyombo vilikuwepo pale, vitu vya namna vingi. Ukitaka kusoma sanduku la agano, muda hautatosha kusoma hayo maandiko. Lakini sanduku la agano lilimaanisha nini? Kitu kimoja ambacho lilimaanisha sanduku la agano ni uwepo wa Mungu katikati yao. Hiyo ndio maana yake ya sanduku la agano. Mungu alikuwa katikati yao. Ina maana hao watu walikuwa pamoja na Mungu, japo walikuwa juu yao, lakini walikuwa na sanduku la agano lililowakilisha Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo kwa maana gani waliweza kuvuka Yordani? Kwa sababu sanduku la agano lilikuwepo. Waliweza kuibomoa ngome ya Yeriko kwa sababu sanduku la agano lilikuwepo. Walipita sehemu zote wakashindana na Waamaleki, wakashindana na watu wale wa Kanaani kwa sababu sanduku la agano lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana gani tunasema hauwezi kushinda vita yoyote kama uko pamoja na Mungu? Hauwezi kuvuka Yordani za maisha yako kama hakuna sanduku la agano, kama uko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuvuka zile ngome ambazo adui ameziachilia kwenye maisha yako kama hakuna uwepo wa Mungu ndani yako, kama hauko pamoja na Mungu. We are failure. You are failure. I'm a failure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mungu anapokuwa silent, anakuwa kimya na unaona kabisa hapa siko pamoja na Mungu, Mungu anakuwa anaona mbali. Unajua Mungu alikuwa kimya wakati Yesu anaita kabla ya msalaba. Mungu aliona mbali, akaona ushindi ambao uko mbele. Lakini kwa mtazamo wa kawaida alikuwa anaona kabisa anaenda kumtesa mwanaye msalabani. Lakini kwa mtazamo wa kimungu aliona ushindi mkubwa baada ya Yesu kufufuka, kushinda kifo. Japo yuko silent, kwa sababu gani? Anajua kabisa huyu mwanangu akishinda hii vita nampeleka hatua nyingine. Nakaa kimya hivi, lakini najua hii vita akishinda lazima ataenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale ambapo unapitia majaribu mazito, pale ambapo unapitia changamoto nzito, na unaona unaita Mungu kama hayuko vile, nikutie moyo asubuhi ya leo, neno hili limekuja. Mungu sio kwamba yupo kimya, anakuandaa nafasi nyingine mbele. Ukishinda hiyo nafasi, Mungu ana nafasi nyingine kubwa mbele yako. Wala usikate tamaa ukaona Mungu kama amekaa kimya kwenye mambo yako, kama Mungu asikii vile ambavyo unaona kama hayuko na wewe. Nikwambie mwana wa Mungu, chuchumilia hapo hapo, wala usikate tamaa. Hilo lilitokea Yesu pia, lakini aliposhinda msalaba kuna ushindi mkubwa. Tunasoma Wafilipi sura ya 4 sura ya 2 inasema baada ya kushinda kifo alikirimiwa kila jina, ikitama majina yote, mbingu na nchi, vyote ni mali yake. Kwa sababu gani? Alishinda msalaba. Japo Mungu alikaa kimya kwa nafasi fulani, lakini Mungu alikuwa anaandaa ushindi mkubwa kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda niende na muda vizuri, na naomba unisikilize vizuri. Nimesema kwamba Mungu anatakiwa sasa akae ndani yetu kama tulivyosoma. Akae ndani yetu. Atoke sasa kwenye kiwango cha kuwa juu yetu. Atoke kwenye kiwango cha kuwa tu katikati yetu. Twende kwenye kiwango kikubwa cha Mungu kuwa ndani ya kila mmoja. Kila mmoja awe na Mungu ndani yake. Ili kufikiri kwamba mzee kiongozi hapa na Mungu, mchungaji hapa na Mungu, mama mchungaji hapa na Mungu, mama mwenyekiti hapa na Mungu, katibu wa mama na Mungu, kila mmoja, vijana wana Mungu, mabinti wana Mungu, kila mmoja Mungu amekaa katikati yake. Mahali hapo patakuwa. Tunaweza kumwabudu Mungu hata mpaka jioni hapo watu wanabubujika. Lakini kwa sababu gani? Roho Mtakatifu amefikia kiwango, yupo juu ya watu.
Anatembea tu juu ya watu, lakini pia anaketi juu ya mtu peke yake, lakini ndani watu hawaona Mungu. Kuna kiwango fulani tusoma katika Ezekieli, watu wana Mungu hapa kwenye kiwiko, kwenye hapa, kwenye hapa, kuna mwingine alizama kabisa ndani ya mto. Kwa viwango mbalimbali, kila mmoja navyo. Lakini tukifikia the fullness of Christ, fullness of Christ, ule ujazo kabisa wa Mungu ndani ya kila mmoja, mahali hapa hapatakuwa kawaida. Hapatakuwa kawaida. Watu watatumika kwa Mungu kwa ujasiri wote bila hata kulazimishwa, kama kanisa la kwanza. Watu watatoa kwa gharama zote, hata hofia maisha yao. Kwa sababu gani? Mungu yuko ndani yao, yaani anamsikiliza Mungu anachosema. Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Unapoanza kujiuliza maswali mengi Mungu anao amesema, ina maana sio wewe tena. Lakini Kristo anapokuwa ndani yako, sio wewe tena. Neno Kristo anapotumia pale, Kristo ni upako. Wale walimu wa Biblia tunafahamu Kristo ni upako, lakini ametumia kwa neno la herufi kubwa. Na maana upako au nguvu ya Mungu inapokuwa ndani yako, unaweza kufanya mambo yoyote ambayo Mungu anakuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Sio wewe tena, lakini Mungu anaishi ndani yako. Maamuzi yote ambayo yamefika kikomo, hapo unajua kabisa hapa sio mimi tena, hapa ni Mungu anahitajika kufanya maamuzi. Wewe unafanya mchezo, mtu anataka kufilisiwa nyumba yake sababu ya mkopo na ameokoka. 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 Mali zake zinataka kutaifishwa. Akili zake zimefika mwisho, anafikiria hapa nifanyeje? Tafuta kwa watu wanikopeshe. Akili zimefika mwisho. Kama huyu mtu hana Mungu ndani yake, anamwacha Mungu. Anamwacha Mungu. Wewe unafikiri Yosefati pale majaribu yamefika, maandalizi ya ndoa, ameahidi kule milioni 1 kwenye mkeka wa harusi, ana mchango wake wa milioni 1. Alafu mtaji wake wote wa nguo, stationery pamoja na M-Pesa na Tigo Pesa vyote vimeenda. Ikaja situation nyingine ya kwamba hapa jamani, tuna maombolezo, hakuna ndoa kufungwa, tunasogeza mbele. Mipango yote imeharibika. Nimeomba likizo ya kazini ili nitumie muda kufunga ndoa. Muda ambao unatumia kufunga ndoa ndo likizo kazini imeshapungua. Sio mchezo. Na ndio maana kanisa leo linamhitaji Mungu kuliko kawaida, pamoja na Mungu. Unajua tunamsoma Danieli, baba yetu ametufundisha kwa habari ya Danieli sura ya 5, sura ya 3, ametufundisha mfululizo wa yale masomo. Ni mambo ya msingi sana. Kipindi cha Danieli hata sasa kipo. Wanapomkosa mtu wa Mungu kwenye neno lolote, neno lolote, mtu wa Mungu anamkosa kwenye neno lolote, wanamtafuta kwa Mungu wake. Kwa unaweza kukuta kabisa ratiba nyingi ambazo unapangiwa hata kazini, utakuta kabisa haziendani na vile ambavyo Mungu anapenda. Yaani system ya Babeli ambayo inatengenezwa kwa Danieli utakuta inatengenezwa kwako. Ule muda mzuri ambao unatamani kuwa kwenye ibada, utakuta bosi wako anakupigia kwamba uwepo kazini. Au ratiba zinabadilishwa badilishwa tu, inabidi uwepo. Wiki iliyopita nilikuwa hapa najiandaa kwenda kwenye harusi ya ndugu yangu, nikapigia call kutoka kazini kwamba inabidi uwepo. Ikabidi nifike hapa nipeleke familia hapa, nikarudi kazini Jumapili. Jioni hapa nasubiri kwenda kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Ratiba zile zinapangwa watu wa Mungu. Yaani sisi ni ya Babeli ile ipo hata leo. Shetani anakuweka busy kwenye mambo yako, busy kwa sababu unajua lazima utafute mkate. Watoto wale, anakuweka busy hata kwenye ibada unasahau kabisa. Sasa hii ni system ya Babeli. Uzani ilishia kwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Mungu ni muhimu sana. Unapokuwa pamoja na Mungu, unajua Mungu hii utaitatua. Ratiba hii utaitatua. Ratiba hii utaitatua. Hapa Mungu atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mwana wa Mungu, kutembea pamoja na Mungu ni gharama. Kama umesacrifice maisha yako kwa ajili ya Mungu ni gharama. Kama Mungu anaishi ndani yako ni gharama. Kuna gharama kubwa. Kama unaamua kutembea na Mungu kuna gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ya kuweka Mungu kwanza, kuacha mambo yangu mengine niweke Mungu kwanza. Hiyo ni gharama mojawapo.
Kuna gharama ya kutembea kwenye majira ya Mungu, kwa sababu Mungu pia ana majira yake. Ukisoma katika kitabu cha kitabu gani kile? Kila jambo na wakati wake. Amosi ni kitabu gani? Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 11 pale. Kwa hiyo kuna majira ya Mungu, sio wakati wowote Mungu atafanya kila kitu unachokitaka. Kwa sababu unatembea na Mungu, Mungu unabidi ukubali kutembea kwenye majira yake. Hiyo ni gharama. Unajua sisi mara nyingi tunataka vyote kwa haraka. Unafika unaomba Mungu, nataka unibariki hiki, nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki, nataka nifanye. Lakini Mungu kwa majira yake anaona mwanangu nikimpa hiki, hiki kitakuwa kisu kwake. Anakaa kimya. Nikimpa hiki, huyu mwanangu ninavyomuona, nikimuinua huyu kumpeleka hatua nyingine, nitampoteza. Kwa Mungu anakuachia kwanza ukue, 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 ufikie kiwango fulani, ndio akuachilie kwenda sehemu fulani. Kwa majira yake. Kwa hiyo unaona ni gharama hii. Lazima kusubiri majira ya Mungu kwa sababu kutembea Mungu ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ya kuwa na imani kubwa, imani ya kumwamini Mungu pekee. Ni gharama pia. Wakati fulani ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, anasema toka wewe na wanao na ndugu zako mwende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Yaani Musa hajui hata sehemu anayotakiwa kwenda, lakini Mungu kwa sababu yuko pamoja na Mungu, Mungu anamwambia toka nenda, lakini hajui anaenda wapi. Ibrahim, yes. Ibrahim, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Ibrahim anamwambia toka wewe na ndugu zako nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Lakini anaenda nchi gani? Anaenda nchi gani? Hiyo ni gharama ya imani, kwa sababu anatembea na Mungu, anajua kabisa, kwa sababu Mungu amesema. Ibrahim anatoka. Na alipotoka Mungu alimbariki sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama pia ya kukataa mila na desturi. Kuna vitu lazima tukatae vya mila na desturi. Kwa sababu gani? Tumeamua kutembea na Mungu. Kuna mila zetu mbalimbali zipo. Zipo. Ndugu yangu hapo mchungaji ametokea mikoa ya kaskazini kule. Kila mwisho wa mwaka watu wanaenda kutoa sadaka. Na watu wengine nafahamu kabisa, wengine hawafahamu. Wameokoka lakini bado sadaka wanatoa. Si ndio baba? Sadaka zipo. Anasema hii bwana lazima tufanye, tuchinje mbuzi tule tu. Kinini naita kisusio sio nini hivi. Na mbege wanakunywa. Kila mwezi wa 12 lazima aje kusema sikwenda hiyo, ndugu anakukataa. Anasema wewe sio wa kwako. Kuna gharama ya kukataa mila na desturi, kwa sababu umeamua kutembea na Mungu, mila na desturi nyingine tayari unaanza kuzikata off. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama pia ya unyenyekevu na utii. Mungu anaposema uko radhi, Mungu asante kwa sababu umesema na mimi. Nashukuru na nanyenyekea kwako. Mtumishi wako amesema na mimi, nakubali, nanyenyekea, natii mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama pia ya kukataliwa, ya kudharauliwa, kwa sababu tumeendelea kutembea na Mungu. Gharama ya kulaumiwa, kwa sababu umeamua kutembea na Mungu, watu watakulaumu. Yamkini hata ndugu wa karibu watakulaumu kwa sababu umeamua kutembea na Mungu. Ndugu wanakukataa kwa sababu hautaki, yani kwa sababu umeamua kutembea na Mungu. Wazazi wamekukataa kwa sababu uko pamoja na Mungu. Hii ni gharama ya kutembea pamoja na Mungu. Kusema nimeokoka, Yesu yuko ndani yangu, anaishi ndani yangu, nimempokea Yesu tayari. Baba hakuelewi. Hakuelewi. Tumesikiza ushuhuda wa ndugu zetu siku ile alitoa Mrs. nani? Alikwenda kutembelea kule. Baada ya kusema wao wameokoka, mzazi alitoa oda masaa machache kwamba nisikuone kwenye nyumba yangu, kwa sababu amevaa t-shirt imeandikwa Jesus. Baba wewe anauliza mtoto, kijana wangu umeokoka? Baba anauliza, kijana wangu umeokoka? Wewe binti yangu umeokoka? Binti anasema nimeokoka.
Ndio maana tumeona t-shirt hiyo ya mtoto wako imeandikwa Jesus hiyo, kumbe ameokoka. Natoa masaa machache kuanzia sasa nisiwaone kwenye nyumba hii. Hiyo ni gharama ya kukataliwa kwa sababu umeamua kutembea na Mungu. Gharama ya kukataliwa. Na ukumbuke huyu ni mzazi. Ni mzazi, sio mtu ambaye ni labda ndugu au ni mlezi, lakini ni mzazi anayesema hivi. Unajua mzazi akikukataa ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. Unahitaji Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni gharama kwa sababu mtu ameamua kutembea na nani? Na Mungu. Yupo pamoja na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kutembea na Mungu ndio maisha ya wokovu. Ndio maisha ya mtu wa Mungu. Yaani nimekubali Mungu hawe dereva. Unajua safari nzuri lazima ina dereva mzuri. Biblia inatuambia duniani tu wasafiri tunapita. Kama tu wasafiri tunahitaji kuwa na chombo au na dereva mzuri mwenye uhakika kwamba huyu safari inayofika kule tutafika salama. Kutembea na Mungu ni uhakika wa safari ya kila mmoja. Haleluya. Kuna faida zake kwa nini watu watembee na Mungu. Faida ziko nyingi. Nimesema unaposema unatembea na Mungu ni wokovu, ni lifestyle ya kila mmoja, ni maisha. Maisha ya kila mmoja. Kutembea na Mungu is a lifestyle. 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 Ni maisha mapya ambayo Kristo ameleta ndani ya mtu. Jambo la kwanza, unapokuwa pamoja na Mungu una uhakika wa kwenda hatua nyingine zilizo bora zaidi. Unao uhakika kwenda hatua nyingine, yaani maana ya safari yako inakuwa njema kwa sababu uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tuone pale. Tuone pale 33 mstari wa 14 na 15.
14 na 15, kitabu cha Kutoka sura ya
Ndiyo. 33 14 na 15.
somo inasema
Ndiyo.
14,
Na 15 Kutoka.
akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Musa anamwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja na sisi usitutoe hapa. Mungu akajalizana naye pale akamwambia, basi hata malaika zangu nitamtuma malaika aende pamoja na ninyi. Musa akasema tunataka tuende pamoja na wewe. Anakataa hata malaika. Kwa hiyo Musa anasema usipotuchukua hapa wewe mwenyewe usitutoe hapa. Yaani tusipokuwa pamoja na wewe, kwa sababu safari hii tunaijua, safari ya kwenda Kanaani tunaifahamu, ina vikwazo vingi. Njiani huko kuna watu wengi, tutakutana na majeshi mbalimbali yatapigana na sisi. Bila ya wewe Mungu hatuwezi kwenda. Bila ya wewe Mungu usitutoe hapa. Musa anakuwa na msimamo mbele za Mungu kwa sababu anajua kabisa akienda peke yake lazima atafeli. Atafeli. Kwa hiyo hatua za mtu wa Mungu zinaongozwa na Mungu. Ukitaka kufika hatua salama, mwambie Mungu, kama siko pamoja na wewe usinitoe hapa. Usinitoe hapa. Kama unatamani kwenda hatua nyingine ya baraka, mwambie Mungu, niende pamoja na wewe. Sometimes baraka zinachanganya sana. Baraka zinachanganya sana, zinachanganya sana. Na mtu wa Mungu, kama Mungu akikubariki, baraka nasema ni maongezeko ya vitu vinavyoshikika, lakini pia visivyoshikika. Unaweza kuwa na huduma nzuri, Mungu akuinua kihuduma. Unaweza kuwa na fedha, Mungu akakuinua kifedha au kibiashara. Lakini baraka hizo mwambie Mungu niwe pamoja na wewe, kwa sababu baraka zinachanganya, zinalevya, zinalevya. Ni rahisi sana mtu wa Mungu aliyebarikiwa kumsahau Mungu, na ndio maana Musa anasema pamoja na wewe, usitutoe hapa, twende pamoja na wewe. Kama Hutakuwa pamoja na mimi, usinibariki. Kama utakuwa pamoja na mimi huko mbele, naomba uniache hapa hapa. Naomba niache hapa hapa. Kwa mtaji wangu huu huu, niache hapa hapa. Napopata hii senti mbili tatu, niache hapa hapa. Kwa sababu Biblia inasema aliyepewa vingi, kwake mtu huyo vitatakwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuna uhakika wa maisha kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Tupo pamoja na Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anatembea na sisi. Hatua ya mbele tunayoenda, Mungu ametuinua. Tuna uhakika Mungu yuko pamoja nasi. Hakuna haja ya kuhofu. Kwa sababu gani? Mungu ni uhakika wa maisha yetu. Uhakika wa maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Na mimi mtu wa Mungu napata kitu ambacho Mungu anatamani. Soma kitabu cha hicho hicho Kutoka 14:19. 14:19. Hii ni habari nzuri sana pale.
14:19.
Ndio, soma hiyo hiyo. Kaa tu, haina haja kusimama. Soma ukiwa umekaa.
Methali 14:19 inasema, akisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao.
Kwa maana. Ndio. Ndio. Sikiliza, unaona hapa watu hao wanavuka mto nini? Kanaani, the Red Sea. Wanavuka ile bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu. Wanavuka, lakini hawavuki peke yao. Kuna malaika yupo, kuna nguzo ya moto na kuna wingu. Watu hao wako safarini. Hii inakudhihirisha nini? Safari yoyote ili tuende sawasawa na kushinda, lazima tuwe pamoja na Mungu. Nimewambia kwamba sanduku la agano toka kitabu cha Kutoka na kuendelea kwenda mbele mpaka kitabu cha Yoshua lilisignify au lisymbolize the presence of God in the midst. Ilimaanisha kwamba uwepo wa Mungu katikati ya kundi. Hawa watu hawakuwa peke yao, wana wa Mungu. Walishinda vita vyote kwa sababu walikuwa na Mungu. Walikuwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Tunashinda kwa sababu tuna Mungu. Twende pointi ya pili. Naenda kumaliza mimi. Tunapokuwa pamoja na Mungu tuna uhakika wa ushindi katika maisha yetu. Tuna uhakika wa ushindi. Tunafahamu kwamba Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuwezi peke yetu, tunayaweza mambo yote katika Kristo, katika yeye. Hatuwezi mambo, tunayaweza mambo yote katika yeye. Ina maana hatushindi peke yetu, tunashinda kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine inasema kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini sio kwa ushindi wetu, katika yeye. Unaona? Yaani maneno ya Paulo alikuwa anayaandika, unaweza kusema kama kawaida vile, lakini huyu mtu hakuwa peke yake. Katika mambo yote alikuwa pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Alikuwa pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie wana wa Mungu, vita vyetu sisi hatupigani wenyewe. Hatupigani vita. Sehemu moja katika kitabu cha Walawi na Walawi au Mambo ya Nyakati, Biblia inasema vita ni vya Bwana, vita si vya kwetu. Vita vya nani? Vya Bwana. Hatupigani wenyewe. Hatupigani wenyewe. The day umeanza kujipigania mwenyewe ni the day umefail. Sehemu ambapo umeanza mwenyewe tu kujishindania mwenyewe. Umeanza kujishindania mwenyewe. Siku ambayo umeanza kujishindania mwenyewe kupambana ni siku ambayo umeshafeli. Vita yetu sisi hatupigani sisi. Vita ni vya Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunayaweza mambo yote, tunashinda katika yeye. Tunashinda zaidi katika yeye, hatushindi peke yetu. Ndio maana anasema tutembee pamoja na Mungu, tuna uhakika wa ushindi kwa sababu katika yeye tunao ushindi. Haleluya. Jambo la tatu, mwanadamu anachoka, lakini sio Mungu. Nimesema tembea pamoja na Mungu, sio pamoja na wanadamu.
Wanadamu Bwana wana mauzi. Wanadamu wanaweza kukusaidia leo miaka miwili, mitatu, minne, kesho akaanza kukusema mbele za watu. Wanadamu wanachoka. Mwanadamu anafika wakati akili zake zinafika mwisho. Kweli anao msaada, kweli anacho hiki, lakini naye Bwana anachoka. Mwanadamu anachoka. Mwanadamu anachoka. Kwa nini tutembee na Mungu? Kwa sababu mwanadamu anachoka. Mwanadamu anakusaidia leo kwa mengi, lakini nikwambie mwana wa Mungu, mwanadamu anachoka. Tembea pamoja na Mungu ili uwe na uhakika wa maisha yako. Watu wengi wamejeruhiwa leo kwa sababu gani? Wameweka maisha yao kwa wanadamu. Wanatembea pamoja na wanadamu, wanatembea pamoja na wanakikundi, wanatembea pamoja. Sisemi ni vibaya, lakini nikwambie, tegemea kwamba lazima utajeruhiwa moyo wako. Kama unaweka tumaini kwa wanadamu, lazima utajeruhiwa. Tembea pamoja na Mungu, wanadamu wanachoka. Hebu soma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 8. Mwanadamu anafika mwisho, ana wakati wake amefanya, amechoka, anakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Na ndio maana lazima uwe na Mungu.
Mstari wa 8,
Mstari wa 8.
ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu.
Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kutumia akili. Haleluya. Lazima tuwe na Mungu ndani yetu. Wanadamu wanaweza kukatisha tamaa, wakasema wewe hutaweza, hutashinda, hapo ulipo ndipo umefikia. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, una uhakika yuko Mungu ndani yako. Yaani Mungu amejaa ndani yako, yuko juu yako, anatembea katikati ya watu mnaokusanyika nao, na yuko ndani yako. Unao uhakika kwamba hata katika lolote ile una ushindi. Lakini ukiweka tumaini kwa wanadamu, utaishia kwenye laana, utaishia kwenye lawama, utawalaumu wanadamu na utaendelea. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 nafikiri mstari wa 5 na wa 7, nasema mtu anayotegemea atakuwa kama anaishi kwenye nchi ya chumvi. Nchi ya chumvi ina maana yake haina baraka, hakuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, Mungu atakufunulia hazina zake zilizofichika. Ziko nyingi sana, faida ni nyingi. Hii somo na katisha katisha, naona vingine nasoma bila maandiko. Mungu anakufunulia hazina zake zilizofichika. Hazina zake zilizofichika maana yake nini? Mungu anakuachilia maisha ya ustawi, japo kuwa kipato ndio hicho hicho ulicho nacho, lakini mtu anapokuangalia anaona mtu kama ni tajiri fulani, ana hela za kutosha, kwa sababu Mungu ameachilia sura yake ndani yako, ana ustawi. Mtu wa Mungu, kuna utafiti mmoja ambao umefanyika, nilikuwa nasoma wiki iliyopita, anasema watu wa Mungu wanaomtegemea Mungu au wanaoomba sana wanaishi miaka mingi. Kwa sababu gani? Wanatumaini na kutegemea. Lakini watu ambao hawaombi, hawana uhakika wa Mungu ndani yao, wanaishi maisha mafupi. Kwa sababu gani? Hawana tegemeo. Ni utafiti ambao umefanyika. Watu wengi wanaishi wanakufariki, hawakuweka tegemeo kwa Mungu. Sio wote, ni utafiti tu, ni utafiti tu. Ndio nasemea hii, watu wa Mungu wakiweka tumaini kwa Mungu wana ustawi. Yaani mtu hana stress za maisha. Unajua huko duniani sasa hivi na uchumi ulipo sasa hivi, watu wana stress kweli kweli. Ukimtania kidogo tu ni hasira. Anajua watoto wake wamelala njaa, wewe unaendelea na hasira yake. Hasira ziko zimejaa. Lakini mtu wa Mungu ameweka tegemeo, ana ustawi ndani yake. Sura yake imechanua. Kwa sababu gani? Analo tegemeo kwa Mungu ndani yake. Mungu yuko pamoja naye. Japo haoni kesho, haioni kesho, lakini anajua kabisa kesho yangu imebarikiwa kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Uso wake umechambuka, ukimwona mtu huyu ana furaha wakati wote. Haleluya. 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 Tuna uhakika wa kesho yetu. Tuna uhakika wa maisha yetu kwa sababu tunatembea na Mungu. Tuna uhakika wa kesho ambayo iliyobarikiwa kwa sababu tunaye Mungu ndani yetu. Yaani mimi Mungu acha tamaa kirahisi. Kirahisi kwa sababu mimi ndiye I know my life. Nilichopitia nafahamu. Maisha ya kitajiri sana nayajua. Maisha ya kimaskini sana ya kutembelea bila viatu nayafahamu. Kwa mtu hawezi kunichagua kwa chochote. I know. Tena sio maisha haya ya maskini unayosema, Maisha ya kimaskini kweli kweli. Mama hapa amefika kule nyumbani tulikuwa tunaishi, mama mchungaji amepaona tulikuwa tunaishi nini zamani, baada ya baba mzazi, acha mzee wako, baba mzazi kufariki, anapafahamu. Muulizeni tulikuwa tunaishi. Maisha ya kilimo nayajua kuliko kawaida. Kilimo nayajua. Niwaambiaga siku moja hapa mimi nimechoma mkaa muda mwingi, watu hawaamini. Nikamwambia mimi twende tukachome mkaa. Twende tukachome mkaa na mtu. Nitamuonyesha wewe hujui kuchoma mkaa, mkaa unachoma hivi hivi na hivi. Nimechoma mkaa ninunue uniform za kwenda shule. Choma mkaa. Mtu mmoja anamsimulia, bwana, vipi chuo? Chuo nimejilipia ada mwenyewe. Mwenyewe nakuja hapa kanisani natunza bumu langu nalipa ada mwenyewe. Wanafunzi, bumu nalipa mimi, nimelipia ada. Sinunui nguo. Bumu nilikuwa natoa fungu la 10, nakuja hapo natoa fungu la 10 kwa mchungaji Nego kipindi kile. Nilianza kutoa fungu 10 shilingi 200, risiti bado zipo. Ndio nawaambia kwamba ukiwa na Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Nazungumza ninachokisema, nilichopitia. Sisemi kumtia moyo mtu hapa, mtu fulani kwamba na hapana. I talk from experience. Nafahamu. Kama kuchoma mkaa nimechoma ya kutosha. Risiti zangu za fungu la 10 nikiziangalia hata leo, shilingi 200 nilikuwa natoa hapa kanisani. Shilingi 200. Kwa hiyo I know the poverty life, yaani maisha ya kimaskini yale nayafahamu. Mimi natokea kwa familia ya kimaskini kabisa. Japo kwa baba yangu alikuwa tajiri. Nimeishi maisha ya tajiri mwanzoni huko mazuri sana, unabeba na gari shule unarudishwa, beba na gari shule na maziwa shule za international. Mzazi amefariki sasa. Mama ana kazi ana nini? Mama anaambia hapa, jamani, shamba lile pale hatuna namna nyingine. Twendeni tukafyeke shamba. Mtoto umeishi maisha ya kitajiri, ukishika panga damu zinatoka. Mama anasema hapa hakuna cha kufanya chochote, tunafyeka hii shamba ni eka mbili. Eka mbili tumefyeka wenyewe, watoto watatu pamoja na mama. Na of course tulikuwa wawili, mmoja alikuwa mdogo. Inabidi mdogo wangu siku moja aje. Sasa watu wengine wanapokuangalia leo hapa wanaona kama ni mtu fulani ambaye umeibukia from somewhere. No. Mimi nimekuwepo hapa. Bosi tumekuwa naye toka miaka 2000. Hapa hapa kanisani. Mtu wa kwanza mimi bosi tumekuwa naye, muulize. Tumeishi naye pamoja. Ni ushuhuda pia kwangu. Anaweza kusimulia huyu jamaa alikuwaje. Sasa wengi wananiona leo hapa wanaona kama mtu amebarikiwa au, na kweli nimebarikiwa, sifichi. I'm blessed. Nimebarikiwa kweli. Kweli kweli nimebarikiwa, Mungu amenibariki. Kwa sababu unajua yale niliyopitia na yafahamu yana machungu kweli kweli. Nimechekwa sana. Unaona shule yani kuna bulaka kabisa huko kwenye shule. Nakumbuka kipindi fulani bwana na ndala moja. Yaani ushuhuda huu, yani sio nasemaje sasa. Naenda na ndala moja nimeshikilia mkononi. Mwalimu ananichapa. Anasema wewe viatu, nikasema mwalimu sina viatu. Ndio nipo hasira mimi nikaenda kuchoma mkaa. Mama ananiambia nenda hivyo hivyo. Mzee wangu hapa, mzee wa kanisa, anatuma ada ya shilingi 4000 kipindi kile. Inaliwa posta na unatuma bahasha inasema kwamba bwana nimekutumia shilingi 4000 ya ada. Kuangalia kwenye bahasha hamna. Hamna Tigo Pesa kipindi kile. Akaunti zetu zote zile za benki zimekuwa freeze, zimefutwa kwenye akaunti baba alizotuachia. Zimefutwa, hauwezi kutuma hela benki tena. Kwa hiyo I know what I'm talking about. Sisemi tu from somewhere, lakini nakwambia Mungu, ukitembea na Mungu una uhakika wa maisha. Haleluya. Wanapokuona leo hivi na namna wanapokuona, kaa na Mungu, miaka michache ijayo hutakuwa kama vile ulivyokuwa. Haleluya. Kama una Mungu ndani yako, kazana kuwa na Mungu. Kama kuna kiwango kimepungua, na Mungu niongeze kiwango, niwe pamoja na wewe siku zote za maisha yangu, nitembee na wewe siku zote za maisha yangu, nitembee na wewe. Ndio maana nimeanza na tenzi ile, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitembee na Mungu, pamoja na Mungu yote niyafanyayo niwe pamoja na Mungu, nitakuwa na uhakika wa maisha ya leo na ya baadaye. Mbingu ni ya kwangu na maisha ya leo ni ya kwangu. Haleluya. Hebu tusimame wana wa Mungu, pamoja na Mungu. Mungu akae juu yako, Mungu aketi katikati yako.
Jae zaidi ndani yako, jae zaidi ndani yako. Natamani hicho kitu leo, natamani watu wa Mungu tuondoke hapa. Hey, akiwa mtu amejaa na Mungu hawezi akatishwa tamaa ovyo ovyo. Mtu wa Mungu ni giant, ataona kama simba ungurumani. Inapotokea majaribu anajua yeye ni simba, kwa sababu simba wa kabila la Yuda yuko ndani yake, ana ushindi ndani yake. Haleluya, haleluya. Tembea na Mungu, japo kuna gharama, kuna gharama nimesema ya kutembea na Mungu. Gharama iko kubwa sana. Kubali gharama kama unahitaji hatua. Kubali gharama. Naomba praise team.